Maadhimisho ya Wiki ya Sheria hapa nchini Tanzania yaliyoanza Januari 30 mwaka 2015 yamefikia kilele chake Februari 4 mwaka 2015, ambayo ni siku ya sheria. Kwa mujibu wa taratibu za mahakama, kukamilika kwa wiki hii ya sheria ni kiashiria rasmi kwa Mahakama Kuu inaanza kazi zake rasmi. Maudhui ya Wiki ya Sheria mwaka huu wa 2015 ni fursa za kupata haki, jukumu la serikali, mahakama na wadau. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ndiye alikuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya ya mwisho kwa kipindi chake cha pili cha uraisi, na imekuwa ni mara yake ya 8 mfululizo kuwa mgeni rasmi katika siku hii kati ya miaka yote 10 ya uraisi. Alipofika katika uwanja wa Mahakama Kuu uliopo Ocean Road hapa jijini Dar es Salaam, Rais Kikwete ameonyeshwa juhudi zinazofanywa na mahakama hapa nchini kukabiliana na changamoto za uchakavu wa majengo. Amejionea baadhi ya majengo yaliyochakana kupoteza hadhi ya kutumika na jinsi mahakama inavyochukua hatua za kuyajenga majengo mapya yakiwemo mahakama na nyumba za majaji na mahakimu. Na pia amejionea jinsi mahakama ilivyoingia katika mfumo wa uendeshaji wa kesi na shughuli zake nyingine kwa kutumia mfumo wa kompyuta, ikiwa ni tofauti na hali ilivyokuwa zamani ambapo walikuwa wakitumia makaratasi yaliyoandikwa kwa kalamu za mkono. Katika maadhimisho ya kilele cha Wiki ya Sheria mwaka huu, viongozi wote wa mihimili ya dola walikuwepo, yaani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Anna Makinda na Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mohamed Chande Othman. Awali ya yote, viongozi wa dini wakapata fursa ya kuomba dua.
E Mungu Baba Mwenyezi, tunapoadhimisha leo siku ya sheria, kwa namna ya pekee tunaikabidhi nchi yetu mikononi mwako, wewe uliye asili ya haki na amani. Tunakuomba jalie viongozi waadilifu na wajibikaji katika muhimili wa mahakama wenye hofu ya Mungu watakaoweza kuwasaidia watu wote kuwa na fursa ya kupata haki zao kwa wakati na bila kikwazo chochote.
Ewe Mola wetu wa haki, tunakuomba pia uwape moyo wa kuchukia dhulma, rushwa na kila aina za vishawishi vibaya vitakavyowapelekea kwenda kinyume na maadili ya kazi zao. Ewe Mola wetu wa haki, tunakuomba utuoneshe haki tuijue kuwa ni haki tuweze kuifuata, na utuoneshe batili tuijue kuwa ni batili tuweze kuiepuka.
Nakusihi kwa hekima yako Baba ikapate kushuka juu ya viongozi wa nchi yetu hii, ili albino na watoto wanaopotea kila kukicha na wazee ambao wanakufa kwa sababu ya ushirikina na wale vikongwe na wale ambao Mungu Mtakatifu hawajui sheria wala mahakama zozote hazijawafundisha kuhusu sheria zako, na kusihi Bwana wangu na Mungu wangu ukapate kuwapa hekima viongozi wetu, ili swala hili la albino katika nchi yetu na wanyonge wanaokufa au vikongwe, Baba, likapate kuwa na mwisho wake. Waweke.
ॐ यश्छन्दसां वृषभो विश्वरूपः छन्दोभ्योऽध्यमृता सम्बभूव।
Baada ya dua ukafuata wakati wa kupata hotuba mbalimbali, ikianza hotuba ya mwanasheria mkuu wa serikali Mheshimiwa George Masaju, ambaye pamoja na mambo mengine ameeleza kuwa maadhimisho ya Wiki ya Sheria mwaka huu yamekuwa ni ya kipekee kwa kuwa yametanguliwa na maonesho ya Wiki ya Sheria ambayo yalianza Januari 30 mwaka huu hadi yalipohitimishwa Februari 3. Kupitia maadhimisho haya, elimu kwa wadau wa sheria na huduma za kisheria kwa wananchi zimetolewa katika maeneo ya ufunguaji na uendeshaji wa mashauri mbalimbali na utatuzi wa migogoro kwa njia ya suluhu. Kwa kuzingatia kauli mbiu hii ya Wiki ya Sheria mwaka huu, mwanasheria mkuu wa serikali George Masaju pia akazungumzia juhudi zilizofanywa kujenga mazingira ya fursa za kupata haki kwa Watanzania.
Serikali imeweka mazingira mazuri yanayowezesha watu wasiokuwa na uwezo pamoja na kupata uwakilishi wa kisheria, na kwamba huduma za msaada wa kisheria kupitia taasisi na asasi mbalimbali. Taasisi hizo ni pamoja na Chama cha Wanasheria Tanganyika, Tanganyika Law Society, Kituo cha Haki za Binadamu na Utawala Bora, Legal and Human Rights Center, Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania, Tanzania Women Law Association, TAWLA, Kituo cha Msaada wa Kisheria kwa Wanawake, Women Legal Aid Center, RAC, kutaja tu chache. Mheshimiwa Rais, Katiba na sheria zilizopo zinaruhusu serikali kushtakiwa na kushtaki mahakamani kama zilivyo kwa watu binafsi. Hivyo serikali kupitia Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ina wajibu wa kuandaa mashtaka na utetezi wake kwa wakati pamoja na kuisaidia mahakama kufikia maamuzi ya haki. Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imefungua huduma zake katika kila mkoa wa Tanzania bara kwa sasa, isipokuwa tu kwamba kuna changamoto ya kuwepo mawakili wachache katika ofisi hizo wakati kazi zilizopo ni nyingi. Kila wakili wa serikali anawajibika kuiwa kuona haki inatendeka na yeye mwenyewe kutenda haki ipasavyo katika utekelezaji wa majukumu yake. Mawakili wa serikali tunapaswa kwenda mahakamani tukiwa tumejiandaa kwa ukamilifu ipasavyo katika utekelezaji wa majukumu yetu mahakamani. Pale mashahidi wetu wanapohitajika, tuende nao mahakamani na kuendesha mashauri yanayohusu jamhuri au serikali kwa ufanisi ipasavyo. Tusimamie.
Kwa upande wake, Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS Charles Rwechungura amesema chama hiki kimefanya mambo kadhaa ya kusaidia upatikanaji wa haki, ikiwemo kuanzisha kitengo maalum cha msaada wa sheria ambacho kinatoa huduma za msaada wa sheria kwa jamii nzima.
Kitengo hiki kinapokea kila siku wananchi wanaohitaji ushauri wa kisheria na ambao hawawezi kumudu gharama za kesi. Katika kuhakikisha kuwa huduma hizi zinawafikia walengwa, kamati maalum ya Chama cha Msaada wa Sheria ya TLS imeweka vigezo maalum katika kutoa msaada wa sekretariat, na sekretariat ikiridhishwa kwamba mwombaji anahitaji huduma ya msaada wa kisheria na hawezi kulipa ada au tozo ya gharama za wakili na gharama nyinginezo za kesi, basi inampatia mwanachama mmoja jukumu hilo la kutoa ushauri na ikibidi kumsaidia mtu huyo kwa kumwakilisha mahakamani. Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Jaji Mkuu, kuanzia mwaka huo huo mwaka 2007 wanachama wa Chama cha Wanasheria huweka kambi katika maeneo mbalimbali nchi nzima pale ambako tuna mawakili wetu na kutoa huduma ya msaada wa kisheria kwa wananchi bure. Mwaka jana tukio hili lilifanyika kati ya tarehe 1 mpaka tarehe 13 Disemba. Katika kipindi hiki mashauri yanayobainika kuhitaji hatua zaidi huchukuliwa na kupangiwa mawakili ambapo wakili aliyepangiwa huiendesha kesi hiyo kwa misingi hiyo hiyo ya kuendeleza kutoa msaada bure, yaani kwa kizungu pro bono. Kwa sasa idadi ya mashauri ambayo yamepokelewa wakati wa maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria ni zaidi ya 1550 kwa nchi nzima, wakati zile zilizopokelewa kila siku kupitia dawati la kitengo chetu cha msaada wa sheria ni 210.
Akizungumza kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mohamed Chande Othman kwanza amempongeza Rais Kikwete kwa kuvunja rekodi ya kuungana na wadau wa sheria katika siku hii mara nyingi zaidi, na kwamba kitendo hiki kimewapa faraja kubwa wadau wa sheria.
Mheshimiwa Rais, hii itakuwa mara yako ya 8 mfululizo tangu mwaka 2008 kuwa nasi kama mgeni rasmi. Tunakushukuru sana kwa kuvunja rekodi. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana na tunakushukuru wewe binafsi na serikali kwa jitihada zilizofanywa na zinaendelea kufanywa ili mahakama na taasisi zifanye kazi zao kwa weledi zaidi, hasa kwenye kuongeza fursa ya kupata haki na ya kupeleka huduma za haki kwa Watanzania. Kuhusu mahakama, naomba kukumbusha jumuiya hii tu kwamba mara baada ya kuingia madarakani kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwishoni mwa mwaka 2005, moja ya taasisi za mwanzo ulizozitembelea ilikuwa ni mahakama. Ulipoitembelea mahakama tarehe 13 Februari mwaka 2006, tulikueleza changamoto kubwa zinazoikabili. Pasipo kusita, uliahidi kutatua changamoto hizo ambazo nyingi zilikuwa ni kikwazo si tu kwa mahakama kutenda haki, bali pia kwa wananchi kupata fursa ya kupata haki sawa na kwa wakati. Baadhi ya vikwazo hivyo vilikuwa uhaba wa watumishi, hasa majaji na mahakimu, bajeti ndogo na isiyokidhi mahitaji halisi, na miundombinu chakavu ya mahakama.
Aidha, Jaji Mkuu Mohamed Chande Othman kwa niaba ya mahakama hapa nchini amemshukuru Rais Kikwete na serikali yake kwa jitihada zinazofanyika kuwezesha mahakama kutekeleza majukumu yake ipasavyo, ikiwemo kuvunja rekodi nyingine ya kufanya uteuzi wa majaji wengi zaidi Na zaidi kuwapa nafasi wanawake kwa kuwateua kwa idadi kubwa kuwa majaji.
Mheshimiwa Rais, leo hii tunatoa shukrani zetu za dhati kwa juhudi kubwa ulizofanya wewe binafsi na serikali ulioiongoza kwa mambo yafuatayo. Kwanza, tangu mwaka 2006 hadi sasa umeteua majaji 16 wa mahakama ya rufani na majaji 81 ya mahakama kuu. Hii ni idadi kubwa ya uteuzi kuliko yoyote iliyofanywa na rais mmoja tangu Tanzania bara ipate uhuru mwaka 61 na tena kwa miaka 9. Ni dhahiri hii ni hatua kubwa sana iliyoongezea wananchi fursa ya kupata haki. Napenda tu kukuthibitishia kuwa idadi hii ni ya kuridhisha sana, pamoja na kuwa na mahitaji yetu halisi bado kwa mahakama kuu ni majaji 120 endapo tutafungua mahakama kuu kwenye mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Pili, Mheshimiwa Rais, ulipoingia madarakani majaji 10 katika 45 walikuwa majaji wanawake. Ulipofungua mkutano wa 12 wa Chama cha Majaji Wanawake Duniani tarehe 9 Mei mwaka 2014 Arusha, ulisema haya na nanukuu: naamini kuwa kukiwa na majaji wanawake wengi kwenye ofisi za juu za ujaji, mfumo wetu wa haki utakuwa kwenye mikono mizuri. Mheshimiwa Rais, katika jumla ya majaji 97 uliowateua tangu mwaka 2006, 59 ambayo ni asilimia 60.8 ni wanaume na asilimia 38 na 38 yani asilimia 39.2 ni wanawake. Mheshimiwa Spika, Bunge tukufu lina asilimia 36 ya wabunge wanawake. Hatujafikia asilimia 50 kwa 50 wanaoidai wenyewe, lakini niseme tu kuwa umewapa nafasi na sauti majaji wanawake kwenye uongozi wa mahakama, na sisi kwenye tume ya mahakama tumefuata sera hiyo.
Jaji Mkuu Mohamed Chande Othman pia amezungumzia jinsi serikali ya awamu ya 4 ilivyowezesha kuongeza bajeti kwa ajili ya maendeleo ya mahakama na kuongeza idadi ya wafanyakazi, mambo ambayo yanaboresha utoaji wa haki kwa wananchi.
Ni katika kipindi hiki hiki pia idadi kubwa sana ya mahakimu na wafanyakazi wengine wameajiriwa na mahakama. Majuzi tu Disemba mwaka 2014 tumepata kibali cha ajira karibu 750 za wafanyakazi wengine mbalimbali kama vile watunza kumbukumbu, makarani, wapiga chapa, madereva. Tumepanga kwa kila mahakama ya wilaya ipate wafanyakazi 5 ili kuboresha utendaji kazi kwenye mahakama zetu 111 za wilaya nchini.
Baada ya hotuba hizo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ndiye aliyehitimisha sherehe za maadhimisho ya wiki ya mahakama kwa hotuba yake iliyokuwa ikipigiwa makofi mara kwa mara kutokana na kugusa maeneo muhimu ya mahakama, changamoto zake na juhudi zinazofanywa na serikali kuboresha jukumu hili la utoaji wa haki.
Mambo mengi yamefanyika kuboresha mahakama. Tumetunga sheria namba 4 ya mwaka 2011 ya uendeshaji wa mahakama, ambayo pamoja na mambo mengine ilianzisha mfuko wa mahakama na kuwezesha mahakama kuwa na bajeti inayotabirika na ya uhakika. Fedha za mfuko huu zimekuwa zikiongezeka kama ulivyoeleza Mheshimiwa Jaji Mkuu kutoka bilioni 57.8 mwaka 2012 13 hadi 89.6 mwaka huu wa fedha. Hiyo ni ongezeko la bilioni 54.8. Na ukichukua tangu 2005 ilipokuwa kwenye chini ya bilioni 35 ni ongezeko la zaidi ya 100% na ushei. Katika mfumo huu mpya tumeanza sasa kutenga bajeti ya maendeleo Inayowezesha uwekezaji katika upatikanaji wa miundombinu ya utoaji haki. Kabla ya hapo mahakama haikuwa na development budget. Tumeingiza safari hii na imesaidia sana. Haya yote ambayo Mheshimiwa Jaji Mkuu ameyasimulia ni kwa sababu tuliingiza development budget na kuanza kutengeneza sasa, kuwekeza katika ujenzi wa mahakama, kuwekeza katika kufanya vitu vingi ambavyo zamani ilikuwa haiwezekani, kwa sababu mahakama ilikuwa na budget ya matumizi tu ya kuendesha shughuli za mahakama, lakini sio shughuli za maendeleo. Nimekusikia Mheshimiwa Jaji Mkuu uliposema kwamba mwaka huu bajeti ya maendeleo haijaingia. Naomba nikuhakikishie wewe Mheshimiwa Jaji Mkuu na niwahakikishie waheshimiwa majaji mliopo hapa na wadau mbalimbali kwamba pesa hizo zitapatikana. Jana nilizungumza, in fact juzi nilizungumza, kabla hapo nilizungumza na waziri wa fedha, nikamweleza juu ya umuhimu wanapogawa mafungu ya fedha pale hazina. Mahakama, hebu waitazame katika sifa zinazotofautiana na wizara na idara nyingine za serikali, kwa sababu hao wanapokaa pale hazina wanaangalia tu mgao ule, nani anapata nini. Akasema lakini mahakama hii ni muhimili, alafu bajeti yake sio kubwa sana, kuna wizara kule na matrilioni. Sasa kutoa bilioni 40 za maendeleo ili mahakama wajenge mahakama za mikoa kwenye mazingira hayo sio kitu, sidhani kwamba ni kitu kikubwa sana. Na mimi naona sio kitu kikubwa sana, labda kwa wale wagawaji wanaona ni kitu kikubwa. Kwa hiyo tumebanana mpaka nikaandika na barua kwamba hili lazima walizingatie. Na kwa juzi nikampigia simu waziri nikamwambia lile tulilokuambia mmelitekeleza? Anasema nimezungumza na jaji mkuu na tumeelewana juu ya namna ya kwenda nalo. Kwa hiyo Mheshimiwa, kama waziri hakusema kweli kwamba alizungumza na wewe, basi itakuwa ni tatizo, lakini naamini hawezi kuniongopea.
Rais Kikwete ambaye aliahidi kufanya kazi kubwa ya kuiboresha mahakama, pia ameelezea furaha yake ya kuona hatua kubwa imepigwa katika kuongeza idadi ya majaji hususan wanawake, na akaahidi kwamba hata wakati huu katika muda mfupi uliobaki yupo tayari kuongeza idadi ya majaji ili Watanzania waendelee kupata haki.
Ndugu zangu, jambo lingine muhimu tulilolifanya lilikuwa ni kuongeza rasilimali watu. Sasa sijui tuseme na majaji nao ni lakini ndio hiyo human capital ya mahakama ni majaji mojawapo. Ni kwamba tumepunguza uhaba mkubwa uliokuwepo na kuwezesha mahakama kuboresha kazi yake ya kutoa haki. Hivi sasa kuna majaji wa rufani 16. 2005 walikuwa 9 tu. Tuna majaji wa mahakama kuu 81. 2005 walikuwa 35 tu. Kwa hiyo tumefanya kazi kubwa kwa upande huo. Ninafurahi kuwa kati ya majaji wote, wale kuchukua majaji wote kwa ujumla, wale wa rufani na wa mahakama kuu, majaji 38 ambao sawa na asilimia 39.2 ni wanawake. Na jaji mkuu ameeleza kabla hapo walikuwa 10 tu katika ujumla wao. Kwa hiyo siku hizi wakiniletea mapendekezo haya, hata kama wakiweka wanawake kidogo, nitachukua wale kwanza kidogo, halafu naongeza wanaume. Kwa hiyo tumefanya hii hatua hii ya makusudi. Tumechukua hatua za makusudi na we have added color, eh? Maana wakati mwingine ilikuwa too monotonous. Wakipiga picha ni madume tupu tu. Hey. Sasa tumeongeza na wanawake, tumebadili ile sura. Napenda kuhakikishia Mheshimiwa Jaji Mkuu kuwa mtakapokuwa tayari nileteni mapendekezo yenu, nitafanya uteuzi. Kwa sababu mmesema Mahakama Kuu mna mahitaji bado ya majaji 120. Unajua mkiniletea mimi nateua tu. Kwa hiyo mkiwa tayari leteni, tutafanya hivyo. Kwa upande wa mahakimu wakazi, nikauliza hivi takwimu ni sawa sawa? Akasema hapana, wako wale wa wilaya, wako wa mikoa, na siku hizi wale ambao ni graduates wanapokwenda kule mahakama za mwanzo nao wanaitwa mahakimu wa kazi nadhani. Sasa wako 677 kutoka 151 mwaka 2005.
So all round kwenye ile eneo la kuongeza nguvu hii ya watu wa kutoa haki, tumechukua hatua robust kweli kweli ili tupunguze, na kama nilivyosema tuko tayari tu kuongeza jitihada, kuongeza idadi mtakapokuwa tayari. Katika kipindi hiki pia tumefanya mambo mengi, lakini ngoja niyataje mawili ambayo ni historic, ambayo ni muhimu sana. La kwanza ni lile la mchakato wa kutenganisha shughuli za upelelezi na uendeshaji wa mahakama au uendeshaji wa mashtaka. Unajua wakati ule polisi huyo huyo ndio mpelelezi na huyo huyo ndio mwendesha mashtaka. Ikawa inaonekana kidogo katika utoaji wa haki una matatizo. Kwa anaweza tu kumburuza mtu mahakamani kwa sababu yeye ndio aliyopeleleza na anataka lazima afike mahakamani. Lakini ukishazitenganisha, huyu aliyepeleleza akipeleka kesi, wale wanaendesha mashtaka watasema mzee, hapa hakuna kesi. Hapa unajaribu tena kukandamiza huyu mtu. Kwa hiyo at least imetokea leverage fulani hivi ambayo inawawezesha watu kupata haki. Tukamalianzisha hili, tulikuwa naye kamishna Tibasana wakati tukamtoa polisi kuja kufanya hiyo kazi. Sijui bado yupo. Anzisha atusaidie kwenye kutenganisha hii. Mchakato ule unaendelea hivi sasa, alikuwa anaeleza jaji mkuu, nadhani mmekushafikia mpaka kwenye ngazi ya mikoa na sasa mnaelekea kwenye, mmeshamaliza wilaya mbili, nadhani mnakwenda kwenye wilaya zote. Sasa tukifika huko tutakuwa tumefanya jambo hili moja lingine kubwa.
Kuhusu changamoto za uendeshaji wa kesi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Kikwete ametoa wito kwa wadau wa mahakama kushirikiana kwa dhati katika uendeshaji wa kesi hizo, na akaonya kuwa kesi zisipelekwe mahakamani pasi kuwepo vielelezo vya kutosha, ili kwanza kutoa haki na pili kutopoteza muda kwa kesi ambayo mwisho wake itatupwa na majaji ama mahakimu.
Matumaini yangu kwa mkurugenzi wa mashtaka, vyombo vya upelelezi, wako polisi, wako TAKUKURU, havitakuwa chanzo cha kuchelewesha mashauri pasipokuwa na sababu. Kama shauri hilo hulioni liko sawa sawa, usimkamate huyo mtu tu. Endelea kuchunguza. Nimwambia mimi natazama sana television wakati mwingine, naangalia ile CSI ile, unaona wanavyokwenda nalo shauri, polisi wale wanaona kabisa kwamba all leads lead kwa huyu mtu ameua, lakini kuna kitu fulani hivi hawajakiunganisha, hawaendi mahakamani, wanasubiri mpaka ile doti imekamilika. Sasa sisi sijui wapelelezi wetu sijui wana kiherehere cha kitu gani, kama hujakamilisha see honestly. Kama hujakamilisha uchunguzi usipeleke kesi mahakamani. Unatafuta sifa ya bure, kwa sababu kitakachotokea baada ya pale basi mnakwenda. Lugha inayotumia nini? Mimi sio mwanasheria, mimi mchumi. Mchumi na wengine ni mwanajeshi. Kwenye jeshi tunaendesha mahakama za kijeshi, zile hazifanani na zenu. Huna haja ya kusomea sheria kuendesha zile mahakama. No reprosecute, eh? Sasa mnakwenda pale katikati hapo no reprosecute. Kwa nini? Ni kwa sababu tu mmekurupuka nalo hili jambo. Give yourself time, do thorough investigation. When you go to court, you have an impeccable case. Nadhani matatizo mengine tunayapata haya, tunasikiliza sana maneno ya nje. Tunaendesha upelelezi pia na kuzungumza na watu wengi, na wengine peleka peleka peleka. And then you end up there virtually getting nothing. Mimi nadhani hilo sio jambo zuri. Sio jambo zuri. Fanyeni kazi zenu vizuri, mpeleke kesi mahakamani, mkienda kule mnafika mahali mnapata conviction, na ndio heshima yenu. Kuliko ni kila mkipeleka kesi inashindwa kwa sababu hamkujiandaa sawa sawa, maelezo mazuri, utafanyaje bwana siku hizi mahakama zetu ndio hivyo hivyo, mtu akishazungumza na jaji kila siku tunashindwa. Si kweli. You are passing the blame to somebody else for your own incompetence. It's not fair. And it's really not right. Ndio maana nalisisitiza sana hili. Do your job properly, make sure that you have a case and take that case to court. Lakini kufika mahali tu no prosecute, Kwanza tunaondoa mashtaka, tutakapokuwa nayo tutakuja nao tena, alafu ndio mmepotea tena hamrudi. You shouldn't have gone there in the first place. Sasa hivyo hapo ni vyombo vya haki, maana huko nako pia ni kuwanyima watu haki. Kupeleka mashtaka yasiyostahili ni kuwanyima watu haki. Watanzania hawa lazima wapate haki katika kila hali.
Hivi ndivyo maadhimisho ya kilele cha wiki ya sheria yalivyokuwa, ikiwa ni maadhimisho ya mwisho ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Nimefikia mwisho wa makala hii kwa leo. Kwa niaba ya Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Gerson Msigwa.